Inakuwaje mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana katika Info Update. Jina langu Viga Alex 96, Victor Madaha, and of course kazi yangu mimi waga ni kuhakikisha tu kwamba na kusogezea zile stori zote ambazo unazipenda wewe. Sasa leo nimepita huko mtandaoni bwana, nikakutana na hii video clip ambayo inamuonesha mume wake na Zari, kwa maana Shakibu akiwa na Diamondplatnumz wakiwa wanapiga stori zao mbili tatu hivi. Sasa video fulani hivi ambayo inamuonesha Diamond anavuta siga, nadhani hii vibe ni nyingi sana, stori za hapa na pale zinapigwa, tujue alikuwa anazungumza nini, alafu kila mmoja anaona kabisa yani amecool, yani hakuna naye mind mwenzake. Ukisema tu sura zao unaona kabisa hawa ni watu fulani hivi ambao hawana noma kabisa yani love and peace nimetawala kabisa yani. Sasa lakini nikajaribu kujiuliza imewezekana vipi hii, lakini kwa faida tu ya kwako ni kwamba Shakib tayari ameshafunga ndoa na Zari. Kwa hiyo sio watu ambao labda ni mshikaji tu kwamba kaamua kumchukua Zari anamchezea na watu wengine kaa hizo, no, ni watu ambao tayari hapo kwenye mahusiano na ameshafunga ndoa, kwa hiyo inatambulika kabisa kisheria hii hapa. Kwa hiyo ni hata Diamond kumheshimu mshikaji sio kitu ambacho labda unaweza ukaona noma, yani kama mbona kama akamchukulia tu kumheshimu mshikaji ambaye labda ni wa kupita, no, ni watu ambao tayari wapo kwenye mahusiano yao ambayo yanatambulika kabisa kisheria na kidini pia. Kwa hiyo ukitazama pia mshikaji historical behind huko nyuma amekuwa na ushikaji na Zari kwa muda mrefu sana, tangia Zari akiwa na mume wake yule wa Uganda, still bado pia alivyokuwa na Diamond bado kuna picha za mshikaji kwa maana Shakib na Zari zilikuwepo. Kwa hiyo kumuona mshikaji pia still bado yuko na Zari mpaka amekuja kufanikiwa kufunga naye ndoa na kumiliki Zari, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo jamaa alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa na Zari. Inawezekana labda ulikuwa ni urafiki pia, baadaye umekuja ukachange ikawa ni couple na mahusiano yakaendelea kaa hivyo, si ndio? Sasa nimepita kwenye sehemu za comment nikasema hebu ngoja na mimi nijaribu kusoma comment wana ama wadau au washikaji wenyewe wana maoni gani kuhusiana na hiki. Kuna mshikaji anaitwa Lolanana Brand, yeye ameandika, wewe kama sio malaya kama mimi nishawahi. Hii comment kidogo, hebu ngoja nipite nayo kwanza pembeni. Kuna yule anaitwa Missy Highlight, yeye ameandika aibu kwa mwanamke wallahi. Hapo kuna mwingine anaitwa Minza Vitambaa ameandika hapo hapo Zari anaumia tena kuona Nasibu anachukulia poa, alitamani kuwepo na malumbano. Kuna anaitwa John Tozi ameandika huu ndio wanaume. Kuna mshikaji mwingine anaitwa nani huyu? MC Chila ameandika ukiwa huna hela utazani hii kitu haiwezekani. Alafu akaweka emoji fulani za kucheka. Mtu kazoea kula wake za watu, sembuse huyo. Comment nyingine hiyo. Unaitwa Mr Button 650 ameandika sasa atamuoneaje wivu Simba, ana mawe kamshinda jamaa, ana umaarufu kumshinda Libosi, yani hana sababu ya kumuonea wivu. Comment nyingine hapa inasema Simba hata akimtaka Zarina hiyo ndoa inakufa mara moja, afa akaweka emoji fulani za kucheka. Comment ya mwisho ambayo nataka nisome hapa ni comment Salim Sportwear TZ ameandika ndo maana akafanikiwa sana, afa akacheka akatukana kidogo hapa, mzungu kinyama, sisi wahuni tunamuiga from the scratch. Hapo jomba anaambiwa oya we mpeleke. Nadhani ukitembelea kwenye mitandao huko utazikutana na hizi comment za waja ambao wao wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho unaitazama video clip hapo ya Diamond akiwa na Shakib ambaye ni mume wa Zari. Sasa naambie pia una maoni gani kwenye ile hapa, lakini mara nyingi sana hizi video zimekuwa zikitokea pale ambapo Diamond anapokuwa anadondoka SA kwa maana South Africa na vingine kama hizo. So wewe unaweza kufanya hichi kitu, hebu niambie katika sehemu ya comment. Yaani kama ni mwanamke unaweza kuruhusu watu wako ambao umewahi kudate nao, kwa maana ma ex wawili wakae, bwana wako na ex wako, afu wakae pamoja wapige story. Unaweza kuruhusu hii kitu ikatokea ama uwezi? Ama kama unaweza, hebu niambie pia katika sehemu ya comment. Najua kama wewe ni mwanaume pia mke wako ama mwanamke ambaye umezaa naye tena watoto wawili, unaweza ukapiga story na bwana wake mpya. Hebu niambie naye katika sehemu ya comment pia nione tuna decide vipi hapa, maoni yanakaa upande gani ambao kidogo atashinda. Utakuwa umetisha ile kinoma noma. Jina langu kutoka Galaxy 96 Victor Madaha, hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.